Allah subhanahu wa ta'ala ataumba waja wake ambao hawajawahi kuiona dunia wala hawajafanya amali yoyote, kisha waingize peponi, waijaze ile pepo. Sasa hapo mwanamtu aweza kuuliza, sasa waumbwa tu waingizwe peponi? Allah ataka kukuonyesha wewe na mimi kuwa hii pepo hukuingia wewe kwa amali yako, umeingia ndani yake kwa rehema zake na fadhila zake, amuingiza anayemtaka yeye pale ndani kwa fadhila zake, si kwa sababu ya amali zako. Usione kuwa zile amali umezifanya wastahiki kwa kufanya amali hizo pepo, sababu lau kama Allah ataamiliana na sisi kwa uadilifu wake, hakuna atakayefaulu, tutaangamia sote. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala aamiliana na sisi kwa fadhila zake. Wajua kuna uadilifu na fadhila. Akiamiliana na sisi kwa uadilifu, bimaana aisabu kila kubwa na dogo. Rahamkallah, alihesabu kila kubwa na dogo. Usimuombe Allah subhanahu wa ta'ala kuwa aamiliana na wewe kwa uadilifu wake, kwa sababu akiamiliana na wewe kwa uadilifu basi utaangamia. Lakini aamiliana na wewe kwa fadhila na rehma zake, hapo basi atakurehemu na kwa fadhila zake akutie peponi. Hakuna anayeingia peponi kwa amali yake. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipowaambia masahaba kama wala anta ya Rasulullah, qala wala ana. Hakuna anaingia peponi na amali yake mpaka ufinikwe na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, basi atakuingiza peponi kwa rehma zake, si kwa amali. Kwa hizi amali unazozifanya wewe ni kuwa wajipendekeza kwa Mola wako ili akurehemu, ili akufadhili. Kwa ukiwacha amali, basi wewe mwenyewe umejichagulia sifa nyingine za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo ni azizun dhuntiqam, kwa sababu ana sifa za huku za fadhila na ukarimu, na pia jua kuwa Allah ana sifa nyingine kuwa Allah ni aziz, mwenye nguvu, tena alipiza na kuwaadhibu wanaomuasi subhanahu wa ta'ala.